BMP TV Professional Update.
Habari za mida ndugu mpenzi mtazamaji wa BMP TV Online, upo nami bila pengo Ulua nazidi kuletea taarifa kamili kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment BMP TV Online katika platform zote tupo. Na huu ni muktasari wa habari. Katika mji wa LUHIHI, Kivu Kusini, hali ya usalama imeingia kwenye mtikisiko mkubwa baada ya mashambulizi ya kikatili yaliyosababisha vifo vya watu zaidi ya 50. Kufuatia mauaji hayo, vikundi vya wazalendo vimewasili eneo hilo kwa ajili ya operesheni ya kijeshi dhidi ya waasi wanaoshutumiwa kuendesha mauaji hayo. Habari kamili. Wapendwa watazamaji, tunawaletea taarifa hii maalum ya dharura kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako hali ya usalama inazidi kuzorota katika eneo la LUHIHI lililoko mkoani Kivu Kusini. Kwa mujibu wa mashuhuda na vyanzo vya ndani ya eneo hilo, usiku wa kuamkia jana kulifanyika mashambulizi ya kikatili yaliyosababisha mauaji ya raia wasiopungua 50. Mashambulizi hayo yanadaiwa kutekelezwa na makundi ya waasi wenye silaha ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakihangaisha wakazi wa maeneo ya mashariki mwa nchi kwa vitendo vya mauaji, uporaji na ubakaji. Tukio hili limetikisa taifa nzima na kuongeza huzuni kubwa kwa familia zilizopoteza wapendwa wao, huku hali ya taharuki ikitanda katika vijiji na mitaa yote ya LUHIHI. Mashuhuda wanasema kuwa waasi hao walivamia ghafla usiku, wakitekeleza mauaji kwa kutumia silaha za moto na hata mapanga, jambo ambalo lililosababisha hofu kubwa kwa wakazi. Kufuatia hali hiyo, vikundi vya wazalendo vimeripotiwa kuwasili LUHIHI leo hii kwa lengo la kuanzisha operesheni maalum ya kuwasaka na kuwatimua waasi hao kutoka eneo hilo.
Ile de banane mnaona ni kilima, mkilima ni kilima ya LUHIHI Lomera pale kare carrière mkare ya Lomera. ILCP ba agent ya sécurité AFC baliua kama creuseur moya, ndio na créer tension maake haiko vya kusemewa. Alors hatuye vitapita hatuye vitamchana itapita mais hii kusudi jikalme peut-être tena masasi italia hapa kosi ndio hii.
Viongozi wa vikundi hivyo wamesisitiza kuwa lengo lao kuu ni kulinda raia, kurejesha amani na kuhakikisha vitendo vya kikatili havirudiwi tena. Wameonyesha kwamba operesheni hiyo inaweza kusababisha milio ya risasi kusikika wakati wowote. Hivyo wananchi wanatakiwa kubaki ndani ya nyumba zao kwa usalama wao. Kwa sasa hali inatajwa kuwa ya wasiwasi mkubwa, mitaa mingi imekuwa kimya, biashara zimefungwa na wananchi wengi wamejifungia ndani ya nyumba zao wakiwa katika hofu na wasiwasi.
Mashirika ya kiraia na viongozi wa kijamii wametoa wito wa mshikamano, wakisema kuwa ni wakati wa taifa kusimama pamoja ili kushinda changamoto za usalama zinazolikabili. Aidha, wataalamu wa masuala ya usalama wameonya kuwa tukio hili la LUHIHI ni kielelezo cha changamoto kubwa ya kiusalama inayokumba maeneo ya mashariki mwa Kongo, ambapo makundi ya waasi yameendelea kusababisha vifo na mateso kwa raia kwa muda mrefu. Wameitaka serikali ya Kinshasa kuimarisha jitihada za kijeshi, kidiplomasia na kijamii ili kuhakikisha amani ya kudumu inapatikana. Mashirika ya haki za binadamu yameeleza mauaji haya kama uhalifu wa kibinadamu na yametoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua za haraka kusaidia taifa la Kongo kukabiliana na mashambulizi ya mara kwa mara katika eneo la mashariki. Wananchi wa LUHIHI kwa sasa wameshauriwa na mamlaka pamoja na vikosi vya usalama kubaki majumbani mwao, kuepuka misongamano na kufuata maagizo yote yanayotolewa na vyombo vya dola. Hatua hii inalenga kuzuia madhara zaidi na kuhakikisha maisha ya raia yanabaki salama wakati operesheni za kijeshi zikiendelea. Tunaendelea kufuatilia kwa karibu hali ya usalama huko LUHIHI na tutawajulisha mara tu habari mpya zitakapopatikana. Ulikuwa nami bila Pengo Olua, nazidi kuletea taarifa kamili zenye uhakika kutoka BMP TV Online. Zidi kutufuatilia katika platform zetu zote: Facebook, WhatsApp, Instagram, YouTube, TikTok. Tukutane baadaye panapo majaliwa.
BMP TV Professional Update.